Yanga. Lakini kama atarudi kiwanjani kwa timu nyingine tofauti na Young Africans, ataendelea na washabiki ambao watakuwa wanaishangilia hiyo timu. Lakini kwangu mimi mchezaji ambaye anaitumikia Yanga, mimi ndio mchezaji ambaye nitamshangilia, na ndio maana unaona niko hapa namshabikia Dennis Nkane, namshabikia Mudathir Yahya Basi, namshabikia Eric Johora, niko hapa namshabikia Metacha Mnata, niko hapa kwa sababu anaitumikia Yanga, namshabikia Bernard Morrison. Lakini Morrison alikuwa mnyama, kuna kipindi sikuwa mshabiki wake, lakini kwa sababu amerudi Young Africans niko pamoja na yeye. Kwa hiyo Feisal, na naamini hii ni roho ya mashabiki wote wa Yanga, ndio tuko hivi. Akirudi Yanga ataendelea kuwa pamoja na mashabiki wa Yanga. Akienda timu nyingine basi ajiandae kuwa na mashabiki wengine ambao sisi wa Yanga tutakuwa ametupoteza kabisa.
Na Dar es Salaam Young Africans imecheza mechi za kimataifa takriban mechi tatu mpaka sasa na kuweza kutoka na alama 4 katika mechi ambazo wamezicheza. Mechi ya kwanza wamecheza nyumbani na TP Englebert Mazembe na kushinda goli 3-0. Ule mchezo kwako umeuchukuliaje na uliupokeaje ile yake?
Kwanza uwanjani tulikuwa supabu sana mashabiki wa Yanga. Kongole sana kwa mashabiki wa Yanga. Ile mechi tumeshinda sisi mashabiki. Ile mechi tumeshinda sisi mashabiki kwa sababu moja. Mashabiki walitoka katika pembe zote za mashabiki wa Yanga waliokuwepo nchini Tanzania. Mashabiki walitoka Iringa, kuna mashabiki walitoka Mbeya, kuna mashabiki walitoka Dodoma, kuna mashabiki walitoka Zanzibar, kuna mashabiki wa Yanga walitoka Songea, kuna mashabiki wa Yanga walitoka Kagera, yani Tanzania nzima, Tanga, mashabiki wa Yanga walitoka katika mikoa yote unayoijua iliyokuwepo nchini Tanzania. Kwa hiyo kufanikiwa kwetu kulitokana na mashabiki wa Yanga kuja kwa wingi kiwanjani, lakini haikutosha kuujaza ule uwanja wa Mkapa kwa maana kwamba tuliingia mashabiki 42,000 tu. Ombi langu kubwa kwao ni moja tu, kama ilikuwa vibe kubwa mashabiki 42,000, nadhani ule uwanja wa watu 60,000 kama utapata watu 60,000 ina maana vibe litakuwa kubwa zaidi, na kama ambavyo inazungumzwa na msemaji wetu Ali Kamwe, vile ambavyo anasema kwamba tarehe 8 itakuwa ni kwa Mkapa full shangwe. Basi full shangwe ile ambayo ilitokea mechi ya TP Englebert Mazembe ndani ya dakika 45 za kwanza, basi inapaswa kuwa ya full time, yani kwa Mkapa full shangwe, lakini ni full time, yani ile ya dakika zote 90, isiwe full, yani iwe full shangwe, shangwe ambayo tukitanguliwa tumepoa, isiwe full shangwe, shangwe ambayo tukipata magoli tumelizika tunakaa. Hapana, iwe full shangwe ya full time kuanzia ambapo tumeingia kiwanjani, inaanza warm up mpaka shangwe linamalizika ya dakika 90, mpaka wachezaji wetu wanaingia. Yani kuna siku inabidi tuwe kama Manchester United, na kutolea mfano Manchester United walimfunga Manchester City 3-2 Etihad. Ile full shangwe ya Manchester United kwenye kieneo chao kidogo tu walichopewa kwenye uwanja wa Etihad, ilikuwa mpaka wachezaji wameondoka, wamepanda mabasi wameondoka kabisa, lakini bado mashabiki wa Manchester United walibaki kwenye uwanja wa Etihad, eneo lao lile lile, wakawa wanaendelea kutia shangwe kwamba leo tumeshinda. Basi full shangwe ya Mkapa iwe imemalizika dakika 90, alafu bado ile dakika 90 siku na lisali zima la uwanja wa Benjamin Mkapa kuanza kutoka nje, bado sisi bado tunabaki hata lile lisaa kuendelea kuleta shangwe, yani vibe fulani hivi la kuleta matokeo kwamba hapa ndo nyumbani kwetu na akija mtu lazima tumnyuke. Iwe ni machinjio machinjio kweli, kama ambavyo ilikuwa uwanja wa Old Trafford miaka ya Sir Alex Ferguson, ukienda machinjioni, kama ilivyokuwa Liverpool ile ngumu, ukienda machinjioni lazima uchinjwe. Basi unavyoiona Young Africans inacheza Lupaso kwa Mkapa, basi ni machinjioni na mtu lazima apigwe nyingi. Kwa hiyo kwangu ile game ya Mazembe tulishinda mashabiki, na hii game ya Real Bamako kama mashabiki tutajitokeza zaidi ya tulivyojitokeza kwa Englebert Mazembe. Mazembe ni mkubwa kuliko Bamako. Tuna uwezo wa kumpiga Bamako kuanzia goli 5 kuendelea. Zile milioni 5 5 za Mama Samia tukazikomba nyingi sana hiyo siku ya tarehe 8. Kwa hiyo ili tuishinde hii mechi, basi ni mashabiki wa Yanga na waomba popote walipo, huko mikoani na nje ya nchi, Wajitokeze kwa wingi. Wale wa nje ya nchi wakishindwa, basi wana uwezo kusapoti kwenye tiketi waliokuwepo Tanzania wakaendelea kuwepo kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuisapoti timu yetu na tukaweza kushinda kwa matokeo mazuri tu.
Na matumaini yako yapo wapi kwenye kuelekea kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa kwenye nafasi ya robo finali?
Tunavuka. Tunavuka robo na tutafanikiwa zaidi. Mimi na imani ile kombe linatoa Tanzania. Yaani kwangu mimi sioni nafasi ambayo tunaenda kuishia kwa timu zilizokuwepo kule kwenye kombe la shirikisho. Timu ambayo tuna uwezo wa kwenda kupambana nayo siku ya fainali, namuona Pyramid tunaweza tukapambana naye, lakini naye akikutana na vigongo anaweza akatolewa, lakini lile kombe mimi naliona linakuja Tanzania. Hayo ndio mafanikio ambayo naenda kuyaona kwenye klabu yetu, japo malengo yalikuwa ni kuingia hatua ya makundi, kuvuka kuingia robo fainali. Kwangu yale malengo yatapitiliza malengo ambayo yatakuwa ni over malengo, kwa sababu unajua unapokuwa na ndoto za kushika hata milioni 10 ikatokea ukapata milioni 80, hiyo inatokea. Yani sio jambo la ajabu sana kwenye maisha. Yani inatokea mtu ana ndoto za kufanya kazi fulani akalipwa mshahara kwa mwezi milioni 5, lakini akajikuta ule mwezi amepata zaidi ya milioni 5 kwa sababu labda kuna overtime na nini. Kwa hiyo kwetu mashabiki wa Yanga, ile hatua ya kuilenga robo finali, nusu finali, sisi malengo yetu ni kuchukua kombe la Afrika kulileta Tanzania, na litaletwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ataipongeza Young Africans kwamba hongereni kwa kuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika nchini Tanzania.
Na nini neno lako la mwisho kwa wanachama na Watanzania ambao wanakutazama?
Kwangu kubwa ni moja tu, nchi hii hakuna timu ambayo inaweza kukupa furaha kama Young Africans, na kuingia sio gharama. We amua kwamba mimi ni mwana Yanga, uone wana Yanga watakavyokupokea na kukupa kadi za wanachama, mengine utaendelea nayo mwenyewe. Kwa hiyo kwangu kikubwa tujitokeze sana kwa wingi Benjamin Mkapa inapocheza Young Africans, kwa sababu ndo timu ambayo inabeba matumaini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ndo timu ambayo inabeba matumaini ya wapenzi wa mpira wa nchi hii ya kwamba tunapenda mpira, na timu ambayo itaweza kutuletea mafanikio ya kuupenda mpira wetu ni Young Africans. Hicho ndo ambacho naweza kuambia Watanzania wote.
Neno la uzushi, gemu ya kesho kutwa ambayo itaenda kuchezwa Azam Complex pale, kombe la TFF na Tanzania Prison, magoli mangapi anakufa?
Prison tutaenda kuwaua kwa goli 2-0. Yani hatuna haraka nao, tutawapiga goli 2 alafu tutaachana nao kwa ajili ya kuwekeza energy kwa ajili ya Real Bamako.
Na tunasema shukrani na asante kwa mahojiano haya.
Asante sana, karibuni sana. Inaitwa Jikubali TV Online. Kwa hiyo subscribe channel yetu hiyo ya Jikubali ili tuendelee kupata ladha za michezo ya Tanzania.
Na kama ilivyo ada, na tumemaliza mahojiano na kamanda wa Kimara, tunamzungumzia Godi Yanga kutoka hapa maeneo ya Kimara Korogwe. Huyu ni mtaalamu kwelikweli, na umesikia cheche zake na umesikia tambo zake na umekisikia alichokimaanisha na kipi bora alichokisema. Chukua hicho ulichokisikia na kifikirie katika akili yako, je, kinaweza kutokea? Kama ilivyo ada, mwisho wa kipindi ndio mwendelezo wa kipindi kingine. Naitwa Offset Ngenya Vasho Nyamiela, blandi kubwa sio kitoto, kutoka ndani ya Jikubali TV katika kipindi chako pendwa cha J Sport. Nyuma ya kamera Mwelu Junior. Chao.